Wengine wakiamini uzao wa mapacha ni baraka. Kwa baadhi ya jamii Usukumani hali ni tofauti.
Inakuwa kama mkosi kwa jamii, lazima afanyiwe mtambiko fulani.
Mtoto ukimzaa mapacha kama huna dini, wakati tunapeleka kwenye mila na desturi.
Kama usipoyatoa mapacha yako mapema, huwa wanatengwa.
Wapo wenye uzao wa mapacha walioamua kujiunga pamoja na wakajiita Bakango. Narunasha Shishi ni katibu mkuu wa jamii hiyo.
Kuna gharama za kutoa ili kusudi akaungane na wenzake. Huwa tunafanyaga mtoto kama mtoto ni 54,000, halafu kondoo nne na debe tatu za karanga.
Ni jamii iliyoenea katika maeneo mengi ya ukanda wa Ziwa. Wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza ni mojawapo.
Huwaka ni kwamba kwa mfano unalima, mafanikio huyapati, ndio maana unafuatilia mila hiyo. Una ng'ombe zako, yawezekana ng'ombe wako wanakuwa nakufa, lakini ukimaliza mila hiyo matokeo hayo hutayaona.
Aidha, wapo Wasukuma wenye mtazamo tofauti juu ya utamaduni huu.
Ukizaa watoto mapacha hawana mkosi, ni mila tu, yani ukizamilia we mwenyewe.
Kwa ni mila tu ambayo ilijitokeza, tulikuta kwa sisi. Sasa hatujui kama ni za kweli, lakini ni kitu ambacho kilikuwepo toka zamani.
Je, serikali wilayani Misungwi inaifahamu Bakango na inasema nini juu ya utamaduni huu?
Hiyo kweli ipo, lakini haiwezi ikatugarantii kwamba kama itaenda kinyume na taratibu, mila zinatakiwa ziende sambamba na taratibu na sheria za nchi. Zinapokuwa kinyume na taratibu na sheria za nchi, ndio zikipingana, kwa kuna mtu mmoja ataumia.
Swali la kujiuliza hapa ni endapo mila hii ina athari kwa jamii husika na vizazi vijavyo. Lakini vipi mapacha wote Tanzania wakijiunga na Bakango? Innocent Alois, Azam News Mwanza.